Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama katika mchezo wetu huu wa nusu fainali wa Kilonga Cup. Yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba sisi tumejipanga kwa nusu fainali. All and all, sio mechi rahisi, ni mechi ngumu itakuwa, najua kabisa na wao wamejipanga, lakini cha msingi ni kwamba timu gani itaplay vizuri katika mipango yake kazi. Katika mipango kazi sisi tumejipanga vizuri, matokeo ni vitu vingine, lakini tunaamini kabisa game ya leo tutakuwa tumewin. Hatuna shida na hilo. Wapinzani wetu ni wazuri, hatuwezi kuwadharau, lakini pia tunajua na sisi pia ni wazuri, lakini tutaangalia game situation, nani atawini kwenye mbinu.
Ni matumaini yangu katika mchezo wa leo wa nusu fainali ya kwanza ni kupata matokeo, na matarajio makubwa ya kupata matokeo kwa sababu ya mikakati ambayo nimeiandaa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Naamini vijana wangu katika mechi ya leo kuna kitu cha ziada watanipa kwa sababu wanafahamu umuhimu wa mchezo wa leo, na nimeendelea kuwasisitiza sana umuhimu mkubwa wa mchezo wa leo. Target yangu ni kuhakikisha Maji Coast Football Club inacheza fainali za Kilonga Cup 2025. Ni matumaini yangu makubwa tutabeba ubingwa huu. Sina mengi ya kuongea, naamini dakika 90 zitaamua. Asanteni sana.
Man of the match Morami Morami. Kumekucha wenyewe wanasema dakika za usiku sana. Enjoy Soccer katika mazingira ambayo wengi hawakuyategemea, wana level score dakika chache kabisa kuelekea kutamatika kwa mchezo huu. Mashabiki wa Enjoy Soccer wanainuka kwa shangwe na vigelegele baada ya Enjoy Soccer kusawazisha dakika za jioni kabisa, na hivyo kufanya matokeo kuwa 1-1 hadi sasa.
Dakika 90 zimekamilika na matokeo ni 1-1. Na timu hizi zote mbili zinasubiri mchezo wa pili ili kuona nani ambaye anakwenda kwenye hatua ya fainali. Naitwa Kelvin, tuwasikilize man of the match kisha walimu wa pande zote mbili.
Kwanza nashukuru kwa kumaliza mchezo huu salama, sio kwa uwezo wangu, kwa uwezo wa Mungu. Pia nashukuru kwa kupata tuzo ya man of the match. Nimepambana kupata matokeo, hatimaye tumetoka sare. Kuna mchezo wa marudiano tunaweza tukafanya vizuri. Na waahidi mashabiki zetu, hakuna njia rahisi mpaka kufika fainali na kuchukua ubingwa.
Imetokea mistake ya moja moja, basi waje kwa wingi mechi ya marudiano, tutapata matokeo na imani. Si yenyewe matokeo yametuuma kwa sababu kuna watu wametoka mbali, kuna watu wameacha kazi zao wamekuja kutusupport. Kwa hiyo wanaondoka kinyonge hivi, hatukupenda, tumeumia, imetupeni. Kwa hiyo haijaisha mpaka ishe. Enjoy Soccer waje, tutamalizana inshallah Mwenyezi Mungu akijalia. Leo ilikuwa kwa upande wao, lakini mpira ni mchezo wa miguu na mchezo wa matokeo. Kwa hiyo nyakati nyingine watavokuja na sisi tutapokea kama walivyokuja inshallah. Mungu akitusaidia atupe uzima.
Tumecheza vizuri, tumepata nafasi, tumetumia, lakini mpira ni dakika 90 na sisi tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Ndio hivyo tumeondoka na alama moja. Naamini mchezo unaofuata tutarekebisha makosa yetu, tutaondoka na alama 3. Target yetu ni kubeba ubingwa wa Kilonga Cup.
I say tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya tuliyoyapata. Nafikiri mpira ulikuwa mzuri na timu na game ili balance. Nafikiri kila mtu amefanya makosa, kila mtu ameweza kupata goli, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, bado tunaendelea, lakini nafikiri game ilikuwa ni nzuri sana. Cha msingi ni kwamba tunaendelea na bado tunamshukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata. Asante sana.